Hongera sana Jacqueline. Mara chache sana kukuona na tunafurahi kwamba leo umekuja at least zungumza mbele. But hongera sana kwa kufunga ndoa.
Asante sana.
Ilikwenda vizuri bila shaka. Tuliona picha nzuri.
Sana sana.
Harusi ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Una watoto wawili mapacha. So far experience ya kuwa mama imekufundisha nini?
Nafikiri kuwa mama inabadilisha maisha yako. Na vitu ambavyo nimejifunza ni vingi sana. Nafikiri ikibidi kuanza kueleza itabidi tusiangalie tuzo.
Okay.
Lakini nimejifunza kuwa mvumilivu, nimejifunza upendo ambao sijawahi kujisikia before.
Yeah.
Jinsi unavyompenda mtoto ni tofauti na ambavyo unaweza kumpenda mtu yoyote katika maisha yako.
Sawa sawa.
Lakini pamoja nao nimejifunza vitu vingi vingi vingi, nafikiri inahitaji muda maalum kuongelea.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Tumekufahamu kwa mambo mengi Miss Tanzania, baadaye ukaja kuingia kwenye muziki japo ulikuwa unafanya hata kabla, au sio? Kuna watu ambao wanatamani urudi tena kwenye muziki. Najua ni kazi ngumu. Huwa upate pia hamu hiyo?
Kiukweli muziki sio kazi ngumu, lakini mimi mara nyingi huwa nikifanya maamuzi huwa sirudi nyuma. Na kwa bahati nzuri sana naona nimebahatika kwamba baada ya kufanya maamuzi ya kutoka kwenye muziki niliweza kupata kitu kingine ambacho kimeuteka moyo wangu. Na kufanya interior design nafikiri inanifurahisha kuliko hata muziki, if I might say, yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah. Kwa nafurahi sana kwamba kuna watu wangependa kunisikiliza ama kusikia nikiimba, lakini nawashukuru sana, lakini nafikiri moyo wangu umehamia kwenye sanaa nyingine.
Sawa sawa. Interior design kwa mtu wa Mtanzania wa kawaida ni fani ambayo kidogo ngeni kwake. Nataka nijue wewe kama K-Lynn, wewe unafanya nini? Najua una watu vijana unawaelekeza. Wewe unaingia pia wewe mbele kufanya kazi hiyo?
Okay, ukisomea interior design kuna mambo mbalimbali ambayo unaweza kuamua kufanya. Kwa mfano, unaweza kufanya interior design as a consultant. Unaweza kufanya interior design ukaamua kudesign furniture peke yake. Unaweza kufanya interior design ukadesign interiors sasa za nyumba na layouts na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kufanya interior design ukaamua kuanzisha magazine and interior magazine. Kwa kuna different aspects za interior design. Mimi baada ya kufikiria sana nimependelea zaidi kufanya interior design ya kudesign furniture.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hii ni mara yako ya pili kuhudhuria tuzo za watu. Nafahamu unajua namna zilivyoenda na kadhalika. Unazionaje so far mwaka wa pili?
Mimi nafikiri kila kitu kinapoanza kinakuwa labda kina challenges, kina ugumu, kuna kujifunza na kadhalika. Lakini kwa ninavyoona bado sijaingia, bahati mbaya ndio kwanza nimeingia kwenye entry, lakini inaonekana kabisa kwamba hizi tuzo zimekuwa na ninaona kwamba kuna watu wengi sana wamekuja, hata the way ambavyo Bongo5 imetumia social media and other platforms inaonyesha kabisa kwamba kuna tofauti ya ilipoanza na sasa ilipofikia, na nina uhakika kabisa kwamba hizi tuzo zitafika mbali sana.
Yeah. Sasa. Asante sana.
Asante sana.
Haya, kila la heri.
Asante.